ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله والحمد دائما لله. الحمد لله رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بقوته، اصطفى جبريل لحمل رسالته، واصطفى ميكائيل لقطرته، واصطفى إسرافيل لنفخته، واصطفى ملك الموت لقبضته. نبئوني عن العرش وعظمته، نبئوني عن العرش وعظمته، نبئوني عن الكرسي وعظمته، نبئوني عن الصراط وزلته، نبئوني عن الميزان وخفته، نبئوني عن القيامة وروعته، نبئوني عن آدم وعن كلمات توبته، نبئوني عن النوح وسفينته، نبئوني عن الصالح وناقته، نبئوني عن شعيب وفصاحته، نبئوني عن يوسف وإخوته، نبئوني عن زكريا وبشارته، نبئوني عن يحيى وسيادته، نبئوني عن الصديق ورقته، نبئوني عن عثمان وحيائه وعفته، نبئوني عن عمر وشحامته وقوته، نبئوني عن علي وشجاعته، نبئوني عن أسيد وتلاوته، نبئوني عن خزيمة وشهادته، نبئوني عن محمد ومولده وبعثته، نبئوني عن محمد وهجرته وزوجته وابنته وأمته وشفاعته، فالكل يوم القيامة بشفاعته. أشهد أن لا إله إلا الله من تكلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم البشير النذير، سيد ولد عدنان، سيد الرجال، سيد العابدين والناسكين، إمام المتقين، سيد البرايا، محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، اللهم صل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في النبيين، اللهم صل وسلم عليه في المرسلين، اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. وبعد، يا جماعة، أحباب أحباب أخواننا، أيها الجمع الكريم، أمة ميمونة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وبياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الثانية من جمعة ذي الحج أمامكم وقضيتكم. حي الله هذه الوجوه المشرقة الطيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعني في هذا البيت من بيوته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء. Waheshimiwa waumini wenzangu, bikulli adabin wa ihtiram wa badi kulli dhi badi wa bismillahi abda, kwa heshima na adabu niko mbele yenu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani Tunaziomba zishuke mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya mtumi na awe radhi na masahaba. Mimi na wewe na kuhusieni tumche Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu waumini wenzangu, kwa mapenzi yake na taufiki ya Mwenyezi Mungu, leo tunakutana tena aljumaa ya pili ndani ya majumaa ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi mtukufu. Mwezi wote ni mtukufu na masiku yake matukufu takriban tumeshayaishi, lakini kwa sababu mwezi ni mwezi wote, bado yaliyobakia nayo ni matukufu kwa kiwango chake. Naomba leo kwa dakika zilizobakia niishi na nyinyi kwenye mambo mawili. Lau samahtumuni an tu'iruni adhanakum, na kuombeni radhi mnisamehe, mniazime masikio yenu kabla qulubikum, maana qulubukum qabla adhanikum, naomba mniazime mioyo yenu kabla ya masikio yenu. Narudia tena, airuni qulubakum yatura wa marhaba akhwanna qabla adhanikum, naombeni kwa dakika chache tulizonazo mbele yetu mniazime mioyo yenu iwe hapa msikitini, tuitoe kwenye biashara, tuitoe kwenye maofisi huko wasikia sana, tuitoe mitaani, tuitoe majumbani kwenye familia, tuilete mioyo kwanza hapa msikitini, akhalafu ndiyo yafuatie masikio. Nataka niongee na nyinyi mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka tupitie mambo mawili kama sio matatu kuhusu kadhia ya Uislamu duniani. Akhalafu baada ya hapo nitawapeni almafarru lidawami ala alibada, fa urahibu bikum mujaddadan. Yaliyopo mezani ndani ya siku ya leo ni mawili matatu yaliyopo duniani kuhusu Uislamu. Akhalafu nitakupeni password, au namba ya siri kwa nini unaweza ukaendelea kumcha Mwenyezi Mungu bila bughdha yoyote, ukala raha zako na ibada ukaendelea nazo. Password wengi hawana hiyo, na wengi umefikia hatua wanafanya mambo lakini wakiwa na maumivu. Anatoa sadaka akiwa na maumivu, anaswali kama amelazimishwa, akisoma Qur'ani alimradi kama kutoa lawama. Sasa kuna mambo ambayo ukiyajua unafanya ibada ukiwa raha mustaraha, burudan hisanan abqariya. Sasa naomba tuendelee, twende kwenye la kwanza la duniani na yaliyomo kuhusu Uislamu. Waislamu, jana na juzi dunia ililipuka kwa vifijo na nderemo hoihoi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndugu zetu baadhi kutekeleza ibada muhimu na nguzo muhimu katika nguzo tano za Uislamu. Akhalafu siku mane wengine ambao hawajatekeleza ibada hiyo, furaha yetu ilikuwa ni kutekeleza ibada ya kusamehewa dhambi za mwaka uliokwenda na mwaka unaokuja. Haya ndiyo yalikuwepo katika siku mbili tulizokuwa nazo. Nas'alullah subhanahu an yaj'alana wa an yaktubana min almaghfurina walmaqbulin. Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa hayo mawili ya ndugu zetu kutekeleza ibada ya haji na sisi kusamehewa dhambi zilizopita na zijazo za miaka miwili, siku 600 mpaka 700 huko tunaishi katika msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake kwanza awe ameyakubali hayo, lakini pia awe ametuandika miongoni mwa hao waliosamehewa insha Allah. Ndugu zangu, wakati dunia ikiwa inashughulika na mambo haya kwa Uislamu, ametokea baradhuli mmoja khabith al-amal khinziru min al-khanazir. Ametokea mtu ambaye ni afadhali ya nguruwe kule nchi ya Sweden, nchi ya Sweden, katika mji wao mkuu unaitwa Stockholm. Huyu bwana ana asili ya Iraqi. Juzi wakati Waislamu duniani wanashughulika na kufurahia kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, Dunia yote zaidi ya watu bilioni 2 duniani ambao ni idadi ya Waislamu, mataifa zaidi ya 150 ambao ndio watu waliokwenda haji, mataifa 150, mahujaji zaidi ya 1,800,000, wakiwa watu wote mawazo yao yapo kwenye hayo mambo na Mungu wao maskini. Akatokea baradhuli mmoja khabithul amal, akhbath min alkhinzir, mtu wa hovyo kuliko hata nguruwe. Ana asili ya Iraqi kwa alivyojitangaza na klipu yake ameiweka katika mitandao ya kijamii. Akaenda kwenye ofisi za serikali na mambo ya sheria na mambo ya ndani ya nchi ya Sweden, Stockholm, kwenda kuomba kibali kwamba wakati Waislamu wanasherehekea kutekeleza nguzo ya 5 ya Uislamu, mimi naomba siku hiyo nichome msahafu mbele ya msikiti mkuu wa Ijumaa Sweden, Stockholm, akhalafu niwe chini ya ulinzi wa askari wa nchi, lakini pia nirekodiwe na khalafu zile video hati wal clipsi wa ila maada dhalika an yunshara fil alam. Nataka yale maklipu ya tupwe yasambazwe ulimwenguni, ili Waislamu ni wakere ni waudhi, kwa sababu wao wana sharehe, mimi ni waudhi kwa kuichoma Qur'an. Waqala wazada biqauli, na akaendelea kusema kwamba innani la ahruqa almustahafa bighadabi almuslimin wala bihlakihim walakinani ahriqu fikrat alislam. Akajitetea kwa maneno ya kwamba mimi ninauchoma msahafu sio kwa sababu ninawachukia Waislamu, sio kwa sababu ninataka ugomvi na Waislamu, bali nachoma msahafu ili kufuta na kuonesha chuki yangu kwenye mawazo ya Waislamu, kwenye fikra za Kiislamu, kwenye mipango ya Waislamu. Yani shuftum ya jamaa, fahamtumuni ya ikhwa, mnanifahamu uzuri eh? Anasema hawachukii Waislamu ile personal, bali fikra zao, ndio maana naichoma Qur'an. Mabwana, haya ndiyo ambayo kama wote mnakumbuka yametokea siku ya Eid, ambayo ilikuwa ni siku ya kuchinja, siku Waislamu wanakumbukia tukio kubwa la kujitoa kwa ajili ya Mungu bila kumkera mtu yoyote. Uislamu tukio lile hauzungumzii mtu akajilipue kwenye misikiti ya watu au kwenye makanisa ya watu au kwenye mataifa ya watu au kwenye masoko ya watu au kwenye mikusanyiko, kwenye madisko na makasino na manini. Hauzungumzii hivyo, unazungumzia taqarrubu ila Allah zulfa, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Unazungumzia taa ya Mungu, hauzungumzii habari za mtu. Lakini yeye akaamua kuja na wazo kwamba hizo fikira yeye anazichukia, zinamuudhi, na angependa kwamba hisia zake kuonyesha hazipendi ni kuchoma msahafu, ambao ndio una idea hizo, ndio una mafunuo hayo, una mafundisho hayo. Dunia imelipuka kama kawaida. Wale mabalozi wa Sweden kule Morocco wamefukuzwa jana. Wa mabalozi wa Morocco, wa Sweden Turki wamefukuzwa. Sijui wabalozi wa Sweden Iraki wamekwenda pale kwenye maandamano pale kwenye ubalozi na amefukuzwa, na bado kuna vurugu nyingi zinataka kuendelea kwa mtu tu jahil, khabith al-amal, khabithi min al-khubatha, ambaye aliamua kuwaudhi Waislamu siku hiyo. Sasa mabwana, haya ndio ambayo yapo katika ulimwengu siku hizi mbili yanajiri. Nini mnajifunza? Ad-dinuna al-hanifa ya tura wa ya marhaba akhwanna, dinuna al-hanifa, dinuna al-islam yaamuruna ala shamih, yaamuruna ala shamih, fala nabda'u ahadun bisharrin wala bilqatl illa idha ma bada'na huwa binafsihi. Yaqulu alladhi ala al-arshi tabaraka ismuhu al-majid, fa in qataluukum faqtuluhum Kadhalika jazaa'ul kafirin. Sadaqa al-Mawla tabaraka ismuhu al-Majid. Isma'u wau ya tura marhaba. Sikilizeni kidogo kabla sijahamia kwenye jambo langu la pili. Ad-dinu al-hanifa wa nashkuru Allah la ilaha illa Allah hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa dini nzuri nzuri zaidi ya neno lenyewe nzuri. Kwa uzuri wa dini ya Kiislamu, ya amuruna ala shamih, Uislamu unatufundisha uvumilivu, unatufundisha kujikaza, unatufundisha kupuuza ujinga. Yukhatibuni safihu bikulli qubhi faakraha an akuna lahu mujiba yazidu safaha faazidu hilma kaudi zadahu lihraqa tiba. Imam Shafi anatufundisha hivyo, anasema yukhatibuni safihu bikulli qubhi, mjinga ananchokonoa chokonoa kwa kila umaudhi, kwa kila ubaya, kwa kila maneno ya kuudhi, vitendo vya ana mjinga, lakini ndio anafanya vitu hivyo. Sasa ushajua ni mjinga, fa akrahu an akuna lahu mujiba, mimi najiamlia kumpuuza, kuchukia, kureact, kurudisha vitendo vya hovyo. Yeye ananichokoza kwa ujinga, maana yake anakuchokomeza likijinga la moto anakuja nalo, unampisha tu, unampisha. Yazidu safaha, anaongeza ujinga na upumbavu wake kuhakikisha unakereka, unaudhika, unahamaki, una react, mtu anaongeza. Imam Shafi asema fa azidu hilma, na mimi ndio naongeza upole zaidi. Lesh ya Imam, kaudi zadahu lihraqa tiba, kama ulivyo udi. Udi kila unapouchoma ndiyo harufu nzuri inazidi kuenea. Yaani udi ukiuchoma hapa na mwingine ukauchoma huko na unaendelea kuchoma kule, mwisho hatimaye humu ndani badala udi uchukie labda uzimike, hatimaye harufu nzuri inamuenea kila mtu ndani. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunafundishwa kuishi na wajinga. Anafanya ujinga wake, sisi tunafanya upole wetu wa hikma wa kumpuuza. Akizidisha unazidisha upole zaidi, kama udi zadahu al-ihraqa tiba. Lakini akizidi akizidi akizidi, nini anasema Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu majid al-Jabbarul Hakim? Anasema fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Wakizidi wakizidi, wakawapiga wakawaumiza, na nyie waumizeni, na nyie piganeni nao, na nyie mrudishe, kwa sababu ndiyo malipo ya watu wabishi, ndiyo malipo ya watu wanaopinga, ndiyo malipo ya makafiri, ndiyo malipo ya watu ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid. Fa inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ir, Mungu amewalaani makafir na amewaandalia moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Mabwana Waislamu, haya ndiyo ambayo yametokea kwenye Uislamu, kila mtu ajue. Na hizo chokochoko sio Sweden tu peke yake. Chokochoko hizo zipo humu ndani, zipo kila kona ya dunia. Lakini dinu al-Hanifa ya amruna ala shamih, dini yetu nzuri inatuambia tuwe na subra, tusimwanze mtu kwa chokochoko yoyote, tusimchokoze mtu yoyote. Fala nabda ahadan bisharri wala bilqatl ila idha ma badana huwa binafsihi. Haya ndiyo yaliyojiri Waislamu, na Mwenyezi Mungu anasema makafiri tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanasema hivi kwamba la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allahum yaghlibun, kwamba nyie bana msiwape nafasi hao Waislamu kuwasikiliza hata kidogo. Fanyeni fujo, yani kama sio Qur'ani inafanya, wewe fanyeni fujo, vurugeni vurugeni mambo, mtawashinda kwa kuvuruga. Mkiwapa nafasi ya kuwasikiliza tu, wamewaangusha, wamewachukua, wamewazidi kihoja. Kwa hiyo msiwape nafasi, walghaw fihi la'allahum taghlibun.
Chezeni, yani wafanyieni fujo, wafanyieni visa, muwafanyie vurugu, almuradi ndiyo mtashinda. Bila kufanya vurugu hoja hamna. Hiyo ndio wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa namalizia eneo hilo kabla sijaleta ile habari ya password. Namalizia kwamba wakati dunia inashuhudia mambo hayo, sio mara ya kwanza tena. Siku ya Idi ya kuchinja ndiyo imeshakuwa kama kawaida. Saddam Hussein, kiongozi katika viongozi maarufu wa dunia ambaye iliongoza Iraq miaka 15-20 iliyopita, aliudima, alinyongwa tena kwenye televisheni wa redio live siku ya Eid al-Adha, siku ya Eid ya kuchinja. Waislamu wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe na ngamia. Wale mabwana wakaamua kumchinja mtu wenyewe siku ya Eid. Yani kuharibu tu shughuli, kuharibu shughuli basi, na unyonge wetu nini na nini, basi wakawa wamefanya likawauma Waislamu mpaka hata sikukuu yenyewe ikawa haina raha yote. Basi ukifuatilia hiyo track hiyo ni muda mrefu. Kila siku ya Idi ama kwenye jambo la Waislamu limetokea kutokea ulimwengu, lazima watazua jambo kututoa kwenye maudhui, kutupeleka kwenye kujadili mambo ambayo yanatushughulisha. Lazima tuwe aware kwenye jambo hilo. Lakini wakati inafanyika yote haya, ndio baadhi ya watu wenye akili wasiokuwa Waislamu wanaamua kufuatilia, kwa nini Qur'ani ichomwe? Kwa nini Uislamu? Kwa nini mafundisho ya Uislamu? Ndio waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Ndio utawaona sasa Waislamu wanajazana kuingia, wasiokuwa Waislamu wanajazana kuingia kwenye Uislamu. Sikia hii ya mwisho, katika jambo ambalo limeleta ladha, limeleta msisimko na ni gumzo duniani kwa siku hizo mbili, tena kabla ya hiyo siku ya kuchinja. Kama nyie ni wafuatiliaji wa habari, ukisikiliza Al Jazeera, ukisikiliza BBC, kwa maana ya zile BBC za television zile za Kiarabu, kwa mimi ni za Kiarabu, ukisikiliza na ma television makubwa makubwa mengine duniani, MBC na channel zingine za kimataifa, kuna jambo limebamba ambalo ni kushiriki hija ya mwaka huu. Imeshirikisha mtu mmoja muhimu sana, mtu mmoja maarufu sana katika Afrika, anaitwa Mchungaji Abraham Richmond. Mchungaji huyu Abraham Richmond ambaye amesilimu miezi mitatu iliyopita, ana miezi mitatu tu kwenye Uislamu, na akachagua jina la Ibrahim Richmond. Alikuwa anaitwa Abraham Richmond, akalibadilisha akalitamka kwa Kiarabu Ibrahim Richmond, mchungaji maarufu Al-Qidis am Al-Qisis. Huyu ni mchungaji mkubwa fi Junubi Afrika, Afrika ya Kusini, ambaye amesilimu miezi mitatu iliyopita, na bahati nzuri ameshiriki hija ya mwaka huu katika mji mtukufu wa Makka. Vyombo vya habari vya dunia vyote vilikuwa vinajielekeza kwenda kumhoji kwa nini amesilimu, na amesilimisha waumini wake wote wa South Africa 100,000, wote wamesilimu kwa siku moja. Tena kwa na clips na video yake ipo, wanatoleshwa shahada watu 100,000 kwa pamoja South Africa. Yaani kuanzia mchungaji na waumini wake 100,000 wamesilimu miezi mitatu iliyopita, na yule mchungaji ndio ameshiriki hija yake ya kwanza. Ana miezi mitatu kwenye Uislamu na ameshiriki ibada ya haji kule Maka. Vyombo vya habari vinamwangaza, vinamuhoji. Amepanda mpaka Jabal Nur, wanasema Mountain of Light, mlima wenye nuru, mlima wenye mwanga. Amekwenda kule, vyombo vimemzunguka, tafikiri si mtu namna gani. Anazungumzia kwamba mimi kwa nini nimesilimu. Ametoa historia yake pale, amesilimu kwa ndoto tu. Wakati watu wanahangaika na kusoma, wanakuchoma misahafu kwamba wanaukomesha Uislamu, ndoto Ruya almanamia, ndoto ya usingizini imesilimisha watu 100,000. Ndoto. Kaifa lilqurani ya tura wa marhaba ma aqulu alquran. Wewe unakwenda kuhangaika na Qurani. Qurani ipo kwenye vifua vya Waislamu, sio kwenye maandishi haya. Kitabun bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma. Mungu anasema Qurani ipo kwenye vifua vya watu wenye ilmu. Sasa watu wanahangaika Sweden huko kuchoma misahafu, mtu South Africa anasilimu na kanisa zima na wafuasi wake wote wa South Africa 100,000 kwa ndoto. Tena ndoto yenyewe ameota nini? Raa fil manama shakhsun yaqulu lahu ilbasul bayada, iltazim bil bayada, iltazim bil bayada marratan wa marratayn thumma fa akthar, wa fi marrati thalitha jaa hadhihi sautu biquwwatin. Anasimulia mwenyewe, anasema mimi nilianza kuota ndoto mara ya kwanza, naambiwa na mtu, wewe unatakiwa kuvaa mavazi ya Kiislamu, unatakiwa uvae mavazi meupe ya Kiislamu kichwani na mwilini, unatakiwa uvae. Akaona utani, akaona ndoto. Mara ya pili, siku ya pili akaota hivyo. Mara ya tatu ilikuja, anasema impressed, yani ilikuja kwa ukali zaidi, ilikuja ikiwa inafoka zaidi ile sauti kwamba wewe nimekwambia ufanye hivyo ufanye. Yule bwana alipotekeleza shahada na akaenda kuwaambia waumini wake wote 100,000, wote wakamkubali, na ameahidi kwamba atahakikisha Afrika Kusini na nchi za jirani yake zinaupokea Uislamu kwa asilimia kubwa sana. Maisha yake yote yaliyobakia ana invest kwenye kuutangaza Uislamu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoupata Uislamu kwenye Jabal Nur, kwenye Mountain of Light, akautangaza Uislamu ukatangaa dunia nzima. Yule bwana naye ametia ahadi, anaitwa mchungaji Ibrahim Richmond. Mabwana, haya ndio ambayo matukio makubwa yamebamba sana kwenye Uislamu kwenye wiki hii. Wiki ya Hija alikuwa amebamba sana mchungaji Ibrahim Richmond. Akhalafu akaja huyo khabithul amal wa aqbahu min alkhinzir, akaleta hiyo habari yake, walakin ashawahid alkalma, ushahidi unaonesha Uislamu uko mbali kabisa. Yeye anashughulika na makaratasi, watu ndoto inakwenda kusilimisha watu 100,000. Watu 100,000, na bado yule bwana amepata haji ya kwanza. Sasa vyombo vya habari vyote vinautangaza Uislamu, vinamhoji, watu wanasikiliza, dunia nzima wanavutiwa, wanafuatilia, wanaosoma Uislamu. Haya ndio ambayo niliona niwafikishieni wakati tukiendelea kutafakari masuala yetu ya Idi. Wenye kuchinja wanachinja leo, wengine wanamaliza, wengine watamaliza kesho. Almurade, mambo ya sikukuu yamenoga, basi mjue pia dunia inapokea mambo katika sura hizi mbili. Tuna sura ya maudhi, tuna sura ya furaha. Qul ma tasma'un istaghfiru rabbakum wa tubu alayhi wa'lam anna at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junnah, wa min thumma amma ba'da. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Waheshimiwa waumini, baada ya hutuba ya kwanza ambayo imetuambia matukio mawili, tuiache, tuitafakari, tuifanyie kazi. Tumalize na hutuba ya pili. Hutuba yangu ya pili, Waislamu, mtakumbuka wakati wa Ramadhani. Wakati wa Ramadhani watu wengi sana waliuishi Uislamu kwa vitendo. Waliambiwa wakaambilika, wakakanywa wakakanyika, wakakatazwa wakakatazika, wakaamrishwa wakaamrika. Baada ya Ramadhani tuliona musiba kwamba mvua ilinyesha na tukaona wapi panavuja. Watu wengi ragau qahqariya, ragau ala aqabihim. Wengi wetu, rafiki zetu, ndugu zetu, majirani zetu, wafanyakazi wenzetu wamerudi kinyumenyume, Wamerudi kinyume nyume hatua nyingi sana. Kwa maksudi katika mimbari hii tukufu ya msikiti wa Railway tukaleta hutuba kuntu, tukaleta hutuba mfululizo zenye afya zikizungumzia dhima mbaya walionayo watu hao, wasuu mathwahum, na ubaya wa mafikio yao wakifa katika hali kama hiyo. Walakin aina almafarru, lakini haya tayari watu wameshakwenda, tunafanyaje? Hapo tuliishi kidogo. Leo nataka nigusie kwamba kwa nini watu wanashindwa kuendelea na ibada. Kuna nini watu wanakuwa wazito kuendelea na ibada baada ya Ramadhani? Tufanyeje ili watu waendelee na ibada baada ya Ramadhani? Naomba dakika 5 msikilize, nawapa moja katika mengi ambayo nitawapa. Altawassut, tulizungumza moja katika yale ya siku ile kwamba alisti'ana, kwanza kabisa ni kumuomba msaada Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukafanya ibada bila msaada wake Mungu. Wa qul alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laula an hadana Allah, laula an hadana Allah. Watu hawawezi wakasali, wakaenda haji, wakafunga Ramadhan, wakaacha zinaa, wakaacha riba, wakaacha uongo, wakaacha unafiki, wa adidi la akhir, illa idh hadana Allah. Ni pale ambapo Mungu ameamua kutuelekeza huko. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Muadh ibn Jabal, la tad'anna binuni tawkidi thaqila. Yani Mtume, la tad'anna ya Muadh dubura kulla salati an taqul madha aqul ya Rasul Allah ya sayyid ar-rijal an-nabiy al-adnan sallu wa sallimu ala man hadha kalamu yaqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. La tad'anna ya Muadh, usiache usiache thumma usiache, kila baada ya swala kumwambia Mwenyezi Mungu nisaidie niweze kukutaja, moyo wangu uwe kwako, nifanye ibada vizuri kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana wanafikiri wanasali kwa sababu wamesoma sana, kwa sababu baba yake ni shekhe, kwa sababu yeye ni Muislamu wa kuzaliwa, kwa sababu yeye hana kazi, kwa sababu yeye sio hana njaa. Mtu anahisi anaswali kwa. Hapana, wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hili tulilizungumza uzuri sana siku ile. Sasa ninawapa la pili, password ya pili ambayo ni atawassut wal i'tidal. Hapo chukua Muislamu, ndugu yangu, ichukue hii, itakusaidia, utafika nayo mbali. Atawassut wal i'tidal, katika mambo ambayo yanawakwamisha watu ni kufanya vitu kwa jazba, kuvifanya vitu kwa jazba au kung'ang'ania vitu katika mtindo ambao hauna nafuu. Tafafanua kidogo. Mtume anatuambia miongoni mwa njia za kuswali na za kuendelea na ibada ni atawassut wal i'tidal, kufanya vitu kwa wastani. Kufanya vitu kwa wastani. Kweli ndani ya Ramadhani umefunga siku 30, hatukwambii ufunge tena siku 30 shekhe, funga siku moja. Sawa bana, funga siku juma ngapi? Hauambiwi tena ufunge za siku 30 shekhe, unapunguziwa mzigo. Umeswali kweli ndani ya Ramadhani rakaa 22, umeswali rakaa 11, umeswali sijui nini na nini. Baada ya Ramadhani usiswali zote hizo, swali rakaa 2 tu. Usiku swali rakaa moja tu, hata witri isikupita. Mtume akasema nawir manazao bisalati fiha ij'alu akhiru salatikum billaili witra. Swali basi witri rakaa moja tu, hatukwambii tena uswali wewe. Haya, umetoa sadaka sana, umefanyaje sana kwenye Ramadhani. Baada ya Ramadhani imekuwaje? Hauambii useme utoe kwa kiwango hicho, toa kwa wastani. Atawassut wal-i'tidal. Kuna vitu ambavyo watu wanafikiri, mtu kama uliona umevaa kanzu sana ndani ya Ramadhani, haukatazi kuvaa suruali, vaa shekhe siku moja moja. Kama unaona ile ndio unasema yani mimi tena mambo haya, isije kukutoa kwa sababu tu ya kuvaa suruali nani kanzu tu ukaona dini imekuwa nzito. Hapana.
Sijui kuswalia tu, sijui hapana. Bado una fursa, atawassut wal i'tidal. Fanya vitu kwa wastani. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume anapita katika fi zuka Madina. Mtume anapita katika mitaa ya Madina, anawakuta watu wawili wamemshika mzee katikati ya barabara, jua la saa 8. Mtume anawauliza, leshi madha antum, nini nyie? Wanaambia hadha ar-rajul, hadha sheikh abuna, huyu mzee ni baba yetu. Nadhara an yasuma wa huwa qaim fi shams. Katika maisha yake aliwahi kupata mtihani. Katika ule mtihani akaweka nadhiri kwamba huu mtihani ukiisha huu, likiisha ili tatizo, mimi nitafunga siku kadhaa na nitazifungia katikati ya jua la saa 8 bila kuondoka mpaka ninazama. Yaani ndio itakuwa mimi sehemu yangu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume akashangaa. Hivyo tena mzee kama huyu taaban, jua limezama, labana kitaba, gudulia simtungi. Mzee kama huyu anafunga siku hizo tena kwenye jua la mchana Madina. Jua la Madina ni hatari, na Makka na nchi za Kiarabu huko. Mtume akasema inna Allaha laghaniyun an adhabi hadha, Mungu ni tajiri sana, hawezi akafurahia mja wake anaadhibika namna hii. Mungu hana shida na mja wake aadhibike kwa ajili ya kumwabudu. Yaani umwabudu Mwenyezi Mungu huku unapata adhabu, huku unaumia, huku unapata shida. La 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 wa alfu la. Hapana, hapana, hapana. Mtoeni hapa, mwambieni arudi nyumbani. Mwenyezi Mungu hana shida na kuona adhabu. No, ibada ya mtu ambaye anaifanya kwa adhabu kali sana, Mungu hana shida hiyo. Hakuna mambo ya kung'ang'ania vitu vizito mpaka unaona unaichukia na dini. Unaona dini tena imekuwa nzito, unashindwa kufanya. Ndio mambo ya watu wengi sana ndani ya Ramadhani, wanarudi kule kwa sababu wanakuja wameng'ang'ania vitu yale yote. Yeye anafikiri kwamba baada ya Ramadhani tena kutakuwa kusali tarawih tena. Mwisho anasema mimi tena hapa. Kumbe angeendelea angegundua kwamba huku ni kusali swala za kawaida tu shekhe. Mambo yale ya tarawih yamepita, mambo ya kusali sura raka ngapi yamepita, lakini wale wa siku ya Idi kwa sababu wanahisi kwamba mambo yanaendelea vile vile. Sasa wanaingia kama vile wanaona imezidi. Kumbe kuna tawassut wal i'tidal, kuna vitu vinafanyika kwa wastani, vitu vinafanyika kwa kiasi, havifanyiki kwa hivyo. Kwa hiyo njia miongoni mwa njia za kudumu kwenye ibada ni kufanya vitu kwa wastani. Sheikh Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja ameingia msikiti wa Madina usiku kama saa 4 hivi, anakuta mtu usiku kama saa 5 saa 6 hivi, anakuta mtu kadi uqida alhabl baina umudataini kahadha wa hadha, anakuta kamba imefungwa kwenye nguzo mbili, kama nguzo hiyo hapo na hiyo hapo zimefungwa kamba, akhalafu mtu ameshika hivyo, amefunga swala anaswali. Mtume akamuuliza nani huyu? Akamwambia huyu ni Zainabu. Zainabu anafanya hivi kwa sababu gani? Akaambiwa anafanya ibada, ndio kawaida yake huyo. Akaambia huluhu, ifungueni hiyo kamba. Idha salla ahadukum falyusalli ala nishati wa idha ta'iba falyarqud. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mtume akasema fungueni hiyo kamba. Mtu akiwa anaswali aswali akiwa na nguvu zake, sio paka kamba imsaidie kushika ili asije akashindwa akaanguka. Yaani haiwezekani. Hakuna swala za hivyo. Mtume anasema ukiswali swali ukiwa na nguvu zako umechangamka. Ukichoka lala. Ukichoka lala shekhe, hakuna mtu atakaye kuambia wewe si nini. Kwa hiyo watu majumbani kwenu huko shekhe, laleni. Laleni shekhe, ukiona umenini lala shekhe. Isije kaonekana kwamba Uislamu ndio watu wanashindwa Uislamu kwa sababu ya kung'ang'ania vitu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja hayupo, wamekuja jaa nafar, lilikuja kundi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasaluna an ibadati rasulillah. Wale watu walikuja kuulizia namna anavyofanya ibada Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hawakumkuta, wakamkuta Bi Aisha, wakamwambia sifi lana kaifa ibadatu rasulillah, tusifie, tuelezee, tuambie, tushareheshe ni Mtume anafanyaje ibada. Bibi Aisha akamwambia anafanya hivi, Anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Waliposikia vile wakatazamana, wakawa wanacheka. Yaani mtume tena ndo anaswali hivi. Yaani wasema kwenye ile hadithi katika Sahih Bukhari anasema kaannahum aqalluha taqalluha, yani ahluha ya tura wa marhaba. Yani wakaona mbona mtume anafanya ibada kidogo namna hiyo? Yani wakaona shangaa kwamba sisi tumekuja hapa tukajua tunasikia labda mtu anasali anafanyaje na hivi, kumbe mtume anafanya ibada hivi. Wakawa vile wanacheka kwamba yani huyu jamaa bana, kumbe hamna kitu kabisa. Anaswali kiujanja ujanja nini nini nini, projo nyingi, hii nini bana. Wakatazamana wakaambiana labda kwa sababu yeye lakad ghufira lahu min dhunubi ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, labda yeye anaswali kidogo kidogo hivyo ibada zake za dokoa dokoa, kwa sababu yeye hana dhambi, amesamehewa dhambi za nyuma na za mbele, hana dhambi, ndio maana labda anaswali hivyo. Amma ana, mmoja akaanza kusema amma ana fa asum wala ufturu yawman. Mimi naanza sasa, nisikizeni mimi ndo nataka nikafanye ibada, nataka nimfundishe mtume jinsi ya kufanya ibada. Mimi sitofunga kama anavyofunga mtume. Mimi nitafunga maisha yangu yote, sitofungua hata siku moja. Watu wakasema kweli huyu mwamba, hichi kidume. Siku zote zilizobakia, mtu ana miaka 20 anasema nitafunga miaka yangu yote iliyobakia mpaka miaka 90, 80, 70. Hatari kubwa hii. Watu wakasema wakamshika mkono, wakampa 5 kwamba wewe umepatia. Mwingine akasema wa amma ana fasaatazilu nisaa walam atazawaj. Mimi ibada yangu nitakapoanza kufanya ibada vizuri kwa mimi, mambo ya kuoa tena basi, mimi ni kusali, kufunga, kusoma Qur'an. Mambo ya wanawake tena mimi sitaki. Wanawake watanichukulia muda wangu, wataniharibia ibada zangu wanawake. Mimi sitooa tena. Wakasema wewe umekomesha. Yule watatu akasema wa amma ana fasaaqumu laila jullu wala arqud. Mimi bwana usiku ukiingia sitolala tena kwenye maisha yangu. Mimi nitakuwa ni mtu wa kuswali tu na swali tu maisha yangu yote yaliyobakia. Vijana hawa Sheikh, hebu sikia viapo vyao hivi. Kiapo cha kuto kuswali, cha kuto kula mchana, kiapo cha kuto kuoa, kiapo cha kuto kulala usiku. Eti wenyewe wanataka waoneshe kama ni kweli, kwa sababu waliposikia mtume anafanya ibada wakaona kanahum taqaluha, waliona kama mtume ni mchache kidogo, yani hayuko aende afanye sana. Mtume alipokuja akapewa habari zao. Alipopewa habari zao akaambia waiteni hao. Walipoitwa akasema nyie ndio wale ambao mlikuja hapa mkasema hivi, mkasema hivi, mkasema hivi. Wakasema naam. Mtume akasema isma'u, sikilizeni nyie. Inni la atqakum lillah wa akhshakum lah, mimi ndio mcha Mungu kuliko wote nyie, na mimi ndio mnyenyekevu sana kwa Mungu kuliko nyie. Tena mimi ndio namjua haswa Mungu. Mimi ndio bonge la mcha Mungu na mimi ndio mtu ambaye ni mnyenyekevu zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Walakinni asumu wa aftur, pamoja kwamba mimi ndio bonge la mcha Mungu, lakini ninafunga na ninakula mchana. Lakini wa atazawaj, na mimi nimeoa, na mimi ndio mcha Mungu kuliko nyinyi, lakini mimi pia ninaswali na ninalala. Wa faman raghiba an sunnati falaisa minni, atakayeacha huo utaratibu ambao mimi ninao wa kuoa, wa kufunga siku moja kufungua siku nyingine, wa kuswali kidogo na kulala, atakayeamua kuona aanzishe ya kwake, alete na yeye ya kwake aonekane bonge la mfanya ibada mjini, huyo hayuko na mimi, huyo haingii peponi, huyo hapati maombezi yangu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamaliza maneno yake mazuri katika sura hiyo. Waislamu, muda umekwenda sana. Naomba kila mtu achukue ujumbe. Kuna watu wengi wanashindwa kufanya ibada kwa sababu ya kung'ang'ania jambo ambalo hana uwezo nalo maskini. Kwa ajili ya kung'ang'ania kutaka kuonekana mbele za watu kwamba yeye anafanya kitu fulani. Kwa ajili ya kujitia vitu mengi sana. Shekhe, chagua mawili matatu unayoyaweza yafanye. Swala tano zenyewe ni lazima swali. Katika suna hizi chagua moja, mawili, matatu ufanye. Using'ang'anie mambo ambayo yatakutoa kwenye mpaka uichukie dini, mpaka uone mzigo, mpaka uwe mvivu, mpaka uwe kituko. Hapana. At-tawassut wal-i'tidal, fanya mambo kwa kiasi, kwa wastani, kwa kiwango cha kawaida. Inaendelea mada hii inshallah wiki ijayo. Usiku misalata ala sahibi taj wal miraj. Faqad amara Allah subhanahu inna Allah malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات، واغفر لنا ولأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والهبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم، تحيتهم فيها السلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.